Kwamba siku natangaza baraza niliulizwa, unawaambiaje mawaziri uliowateua? Nikasema nitawaambia siku ninaowaapisha. Kwa hiyo ndio leo. Maagizo ni haya yafuatayo. Kwanza, kila waziri ahakikishe anaijua wizara yake na taasisi zilizo chini ya wizara husika haraka iwezekanavyo. Hakuna muda. Mkifika hakikisheni mnajua muundo wa wizara kila mmoja wenu, na hakikisha unajua kila taasisi iliyokuwa chini ya wizara yako kwa kuitembelea na kujua mafanikio yake na changamoto zake, na hilo lazima lifanyike haraka. Pili, tengenezeni mpango kazi wenye bajeti. Mtatengeneza vipi mpango kazi? Dokumenti zifuatazo muwe nazo kwa ajili ya kutengeneza mpango kazi. Kwanza, ilani ya uchaguzi inasema nini juu ya wizara yako? Pili, hotuba yangu ya ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi inakuelekeza nini katika wizara yako? Tatu, ahadi zangu wakati wa kampeni zinasemaje? Mtapewa kitabu kutoka ofisi yangu chenye ahadi zangu wakati wa kipindi cha kampeni. Nne, mpate maoni ya wadau katika wizara zenu. Hapa niseme kwamba huwezi kutekeleza kazi zako kama hujawashirikisha wizara yako. Nitatoa mfano. Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu ina wanaweza kukupa mawazo tofauti, wasichukua maoni ya wadau. Huwezi kufanya kazi nzuri katika elimu kama hujakutana na chama cha walimu. Hakikisha nyote, kila mtu kwa upande wake anakutana na wadau husika. Na tano, dira ya maendeleo iwe kigezo katika mpango kazi wako. Sasa mpango kazi uwe na bajeti kama nilivyosema mwanzo. Wataalamu wanatuambia mpango bila ya bajeti ni rasimu, sio mpango. Tunataka mpango wenye bajeti utakaotuonyesha wazi nini tunatakiwa kufanya, kina gharama gani, ili tuweze kuweka kwenye bajeti zetu tutekeleze mara moja. Tatu, tembelea miradi yote iliyo chini ya wizara yako, jiridhishe na yafuatayo. Kwanza, kiwango cha ubora wa mradi husika. Pili, utaratibu wa zabuni uliotumika. Tatu, malipo kwa wakandarasi yanavyofanyika. Na nne, muda wa kukamilisha mradi husika. Katika hili nataka nitoe mifano. Kwa siku chache nilizokaa ofisini, nimetembelea baadhi ya maeneo. Nimesikitishwa na kiwango cha miradi tunayoifanya. Mathalan, nimekwenda hospitali ya Mnazi Mmoja. Tuna mradi pale wa